Wewe mama, habari yako? Habari za mchana, za asubuhi, za jioni, pote na pote. Bora iwe hivyo tu. Nimetoka kwetu Kigoma mshahara, nimekuja mjini hapa kutafuta hela ni familia yangu iweze kula. Ila nyinyi na mwenzako mnanichezea akili yangu, mnaichibua tibua, mna kama mnicheze. Ngoja. Kwanza.
Subiri kwanza, tupeane pumzi baba, tupeane kituo. Ndo salamu hiyo. Kwa umetoka kote kwa mliko toka mmetutu sana. Mmefika hapa ndo salamu unaokuja kunijia nayo.
Salamu gani? Salamu gani? Salamu ni hela.
Sijui kwanza unanielezea shida za nyumbani kwako?
Hela.
Sijui. Nini?
Hela.
Ila mbona hela mimi?
Hela gani? Wakati wewe na mgao.
Mimi sina kudai wewe. Mimi ndo maana wewe unanidai, mimi ndo nakudai wewe.
Woo!
Umeelewa?
Kwa hiyo subiri kwanza. Wewe una akili timamu?
Ukionaje? Hebu angalia vizuri kwanza. Angalia vizuri. Angalia kwanza muhara kwa vizuri. Akili yako timamu ni vizuri, najielewa.
Shida mahali hapa.
Mahali.
Kwa hiyo ukatoka huko na mwenda wazimu mwenzio mkatutusana kutu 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 kutu. Mkaja kwa bibi Majanga kwa kujiamini.
Hela. Hela.
Ngoja kwanza. Wewe mzee unanijua vizuri eh? Ama unielewe umenisahau eh?
Mimi nakujua na kudai.
Ewa, sasa sikiliza, uenda azimu nyumbani kwangu sitaki. Nimesemaje uenda azimu nyumbani kwangu asubuhi asubuhi, si mchana mchana kuja kuletea naguru.
Wewe.
Wewe sikiliza, wewe na ndevu zako hapa ya uwanja nitakuwasha hapa hapa.
Wewe sikia wewe.
Wewe tulia kwa. Alafu wewe mzee sikiliza, kama umenisahau wewe, hata kama namna yako
Si changu, nipe hela yangu na vipi?
chako kitu gani bado kulipa wewe? Wewe subiri, mimi kijua chako cha kawa nimekuja mimi.
Nini?
Alafu subiri kwanza.
Ngoja.
Wewe subiri kwanza, kana nielewe nyinyi. Alafu mzee sikiliza, usivute bangi sawa?
Ngoja. Wewe.
Unanijua vizuri nitakuwasha nitakuvumbua wewe.
Ngoja.
Wewe kulipa wewe.
Hela yangu nipe.
Wewe Mr. Misondo umepigaje hapo? Tembea babu, unakuja kunisumbua sumbua hapo, unakuja kupiga kelele boyoyo hapa hivi. Mimi nauza kahawa hapa hivi.
Huyu mimi
Nakuonyesha wewe. Wewe yako wewe mdogo.
unazidi bwana, mimi napiga hapa sasa hivi mchana mchana kuja kunisumbua.
Yaani simu moja ndio unapiga simu moja ndio kuonyesha wewe.
Pua.
Mvua 10,000 wewe.
Oa, tembea babu.
Wewe siku nitakuvuruga mpaka nikuoe kofia chako hicho.
Wewe mzuri wewe.
Ndio maana unaga laba ndogo, mibuti mikubwa kwa unapanda pepo, unapanda kalia tu.
Nakuonyesha wewe.
Misondo umepigaje hapo?
Nakuonyesha kwetu uko palipo.
Vipi?
Sa
Nzima? Shingapi haya?
100.
100. Na hivyo vichungwa vyako?
100.
Wewe bora tu ligenge ufunge tu maana una taa mpya. Haya.
Paulo! No. Pata mgonjwa wangu ndizi bwana.
Poa. Sio haipo hapo unajifuta nani? Mbona unapenda sana kunizungusha zungusha? Mbona unapenda sana kunizungusha zungusha? Kila siku unanizungusha zungusha, shida nini?
Shida muda.
Sasa muda usiku na wewe muda gani? Na maana wewe hata usiku muda una. Ha?
Mimi
Wewe hata usiku muda una? Ha? Hebu jiangalie kwanza jamani.
muda ndio unanisumbua mimi.
Sasa muda unakusumbua nini jamani? Si mimi nakuja tu mara moja, eh? Angalia kwanza sijui hata utafanyaje, hamna hata mtu wa kukuangalia. Unafanya hivyo mimi.
Usifanyie hivyo, usifanyie hivyo. Fanya hivyo basi.
Bwana mimi usiku nakuja.
Ah, usifanye hivyo mwenzangu. Usiku. Basi mimi nitakwambia.
Utaniambia nini? Nataka unipe jibu hapa sasa hivi.
Wewe unataka kuja usiku?
Ndio.
Mara moja. Lakini mimi sijawahi hata siku moja.
Ndio nitakuja kukufundisha huko.
Sijawahi mimi.
Mimi nitakuja kukufundisha.
Usifanye hivyo.
Umesikia bwana, fanya hivyo kubali bwana, mimi baadaye nije. Mbona hivyo?
Usifanye hivyo bwana. Usifanye hivyo. Unanichanganya.
Ndio hivyo sasa, wewe kubali tu kila siku mimi sina muda, sina muda, sina muda. Una muda vipi kwenye mambo hayo? Mtu anakosaga muda hiyo.
Basi. Sasa.
Baadaye ni mambo si ndio haya bwana, inabidi uwe kama mtu mzima. Mbona mimi nakuona mjanja kumbe mshamba mshamba.
Sijawahi.
Basi ndio hivyo, baadaye mimi nitakuja, usiniangushe. So nije tena pale naitaita tu. Sawa. Nitakuja mida saa mbili mbili, umesikia?
Ole wako nizingue. Naomba chenji yangu. Kama tulivyoongea eh?
Sawa.
Kwa umekuja na hizo habari naomba uondoke. Unaelewa?
Sio habari hizo. Mwenyewe unaelewa kabisa mazingira. Sasa nafikiri pale mimi ningefanya nini? Sasa point bwana, tuyapotezee. Potezee tuanze upya, tuanze maisha mengine.
Kama umekuja na hiyo mada nimekwambia ondoka, sitaki kukuona. Wewe vipi?
Bwana. Hasira basi. Mimi nilikuwa na hasira hivyo. Yale yashapita, yashapita. Alafu mwenyewe unaelewa kabisa mazingira yangu ninavyoishi. Nafanyeje bwana? Mimi bado nakupenda ujue. Alafu mwenyewe hali halisi unaelewa maisha yangu ninavyoishi, unajua pale mzee ananipa maumivu pale.
Kwa hiyo
Ndio mazingira unajua mazingira.
kwa ukakaa huko ukajua nikimfuata yule fala achomoi.
Ah, sio fala. Wewe unajua kabisa, mikoko hata siongei chochote. Alafu mwenyewe unaelewa kabisa mazingira, unajua kabisa yule mzee pale mimi sielewi. Alafu ulikuwa ushanipangilia mambo kibao. Ile ilitokea tu emergency basi wewe ufanyie tu mazingira hayo, mimi nikampe mzee.
Tatizo ulizingua wewe mwenyewe.
Wewe nimeshakwambia achana nao bwana. Wewe unajua kabisa mzee pale mimi ananisumbua.
Mimi nilishikwa na hasira na nikawa sina mpango tena wa kukupa hiyo hela. Kwa sababu umeniliza, unajua kuniliza? Mama Janga kaja kwa hasira kaniambia nikopeshe kwa hasira na mimi imebidi nimpe.
Mama Majanga?
Huyo huyo unamjua wewe. Sasa mbona umalizie? Wewe usiende kutia fujo huko wewe.
Baba leo naenda nishachukua hela mkopo huko atanipa.
Nani?
Babu toka nje bwana we, nani nani?
Kama huna hela mimi
Hujaona mtu, hebu fungua mlango babu.
kama huna hela kodi usiniambie. Usiniambie chochote. Usiniambie chochote, usiniambie chochote kama huna hela kodi. Wewe unaweza kuja kuniomba tu hapa, oh, niachie mwezi mmoja tena. Sikuachii hata serusi. Una hela kodi?
Bwana hebu nyamaza huko, tuliza kitambi kama pipa la mavi hilo. Mimi unajua Babu wewe nikufuata kwako mimi kuja kugongea hivi, una nini cha kuja kugongea wewe?
Sasa una hela?
Mambo wenyewe huna.
Labda umemisi utamu.
Nimemisi nini? Mtu wenyewe huna utamu kitu gani babu? Mtu mweupe pia huna chochote.
Nisikilize.
Wewe sikiliza. Shika kwanza. Hebu shika bwana wewe, sikiliza.
Imetimia?
Ai, unachukuliaje kwanza? Mimi ndo mama Majanga. Upo? Ushamjua mama Majanga wewe. Sasa sikiliza, nimekupa hiyo kodi yako baba. Mwanzo mwisho na leo kukuona pale nyumbani kwangu. Tena na yule mpuzi wako mwenye kitambi yule kimening'inia chini kama mtoto wa rangu anakuja kuleta kwa watoto wake, nataka hela kahawa nikukute.
Eh? Tuna ugomvi mimi na tuna ugomvi mimi na au kinaangusha.
Nini? Ugomvi Usinichanganye. Sasa sikiliza. Kuanzia mwanzo kwanza leo na mwisho pale. Mimi nimemaliza naondoka. Unidai, sikudai, nikuone na nifuatilia babu.
Sasa mama Janga.
Na nikuone, labda sio mimi.
Sasa mama Majanga.
Mimi ndo mama Janga.
Mama Majanga. Wewe. Hizi hela wewe unatakiwa utumie wewe. Mama Majanga bwana wewe unapiga kelele wewe. Wewe mama Majanga ukishindwaga kodi unanivutia chumbani pako. Ndani. Ah! Mungu wewe. Mungu akuweke mama Majanga. Kesho utanipa tena.
Umeniletea zawadi gani? Ha? Amekata au salio?
Wizi. Wa Kabute. Wa njoo hapa hivi kwanza tugawane mazaga. Vipi mbona unakimbia unakuwa muoga wewe? Hem, kaa hapa kwanza tu.
Sasa mwanangu unaona mimi nitakudhulumu?
Kaa hapa tugawane mazaga hayo. Vipi mbona kama unakuwa umeyeyusho?
Kwa mwanangu sometimes unakuwa kama ueleweki. Sasa mimi nitakudhulumu.
Oa kaa hapa. Leta mazaga tugawane hapo chapchere mwendo wa ngiri.
Subiri sasa, subiri, kuwa mpole basi.
Oa changamka basi jomba vipi?
Ah, babu tulia hapa. Kwani hapa nafanya kitu gani jomba?
Leta changu mimi niende nikachome vipi wewe?
Ah, kaza basi mtoto wa kiume.
Oa.
Wewe vipi?
Oa. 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 Toa chapu tugawane hapo, sio kaniletea mambo yako ya kiwaki wewe.
Tulia jomba. Ubabe nimekufundisha mwenyewe ubabe, tulia vipi wewe?
Sawa, sio kaniletea mambo yako ya kiwaki jomba.
Mtoto mlelelele tu, tulia nikupe hela hapo.
Chapchere basi mwendo wa ngiri hapo mimi nijikatae. Vipi mwana unaniletea unyonge mimi hapa hivi.
Tulia.
Chapu basi hiyo.
Sikia sasa hapa zipo 90. Tunagawana.
Sasa ndo chapchere hapo vipi babu?
Kwanza nakudai 10,000. Kwa hiyo inakutosha mwanangu hiyo.
Wa jomba unakujaje kunipa 30,000 mimi wewe usije ukaniletea ugae wewe.
Tulia sasa, tulia wajomba, tulia. Kwa tulia. Kwa tulia basi. Tulia, usera nimekufundisha mimi.
Usije ukaniletea ugae basi wewe 30,000 unampa nani?
Usera nimekufundisha mimi janja eh.
Wa 30,000 unanipaje wewe 30,000 wewe?
Wewe vipi tulia eh. Kwa tulia janja, usera nimekufundisha mimi babu.
Wa. Kwa unanipaje 30,000 sasa?
Hizi bisuti tumeamka nazo hizo.
Unanipaje 30,000?
Kacheze nayo hiyo.
Wewe hatudaiwi kodi hapa hivi baba mwenye nyumba kila siku.
Vipi? Kodi tunadaiwa babu. Wewe nimekukopa 10,000 mtoto wa kiume. Kaza hiyo. Wewe vipi?
Wa kila siku tunamzingua baba mwenye nyumba hapa alafu unakuja kusema una nani kodi, unakuja kunipa 30,000, sisi tumekuwa na mashingapi asi? Wa bado simu jomba, vipi babu?
Bana balaa.
Umekuwa na mavitu mengi unakuja kunigaia mahela tu hapa hivi. Bado simu.
Mbona kama tumefanya kazi ya mara kwanza babu?
Wetu baki karantini mama, karantini kata kata, karantini mama, karantini na ushomi, karantini mama, karantini au you dance, karantini mama, karantini nyonga nyonga, karantini mama, paka chini we mama.
Sio kiusewa. Sio uniwezi sababu yote nimekufundisha mimi. Toa kijijini huko unakuja unanipigia mkanda hapa sasa hivi tukipika gwala hapa tugawane pasi. Sasa sikia, ngoja nikuchane sasa. We mtoto ni mshamba, nimekutoa shamba, nimekuleta mjini, unakuwa mjanja, unafunga mikanda, unatembea na beto. We mshamba.
Wanakuna nini? Nakuona muda wote na babwaja babwaja tu, yani unaongea maneno yako na virembo virembo. Wewe.
Tulia wewe. Toa hela, toa hela. Toa hela. Toa hela, mtaniua. Toa hela,
Bila hela.
Tap basi wewe.
Kama viatu.
Hey! Haya, inuka, inuka. Inuka. Chuchumaa, chuchumaa. Haya. Huku, huku. Geuka huku, geuka. Geuka huku, huku. Geuka huku. Tembea. Hapo.
Kijana. Mama. Baba. Tunaonana.
Mzee mwenye nyumba.
Naam.
Wewe umekaa tu unasubiri kodi. Naona unatiatia njaa, tunajua kali vipi? Sema leo utafurahi, si unajua? Muuni ishajichanga huko, ishajikanyaga huko. Si hesabu sasa, si unajua? Sasa nayo hiyo. Kamuonge mama majanga. Sasa hivi unakuona unapiga chabo tu pale.
Seremani wewe, sere. Seremani, seremani. Woo! Seremani wewe, sere. Asere, sere. Kabisa una karemba remba kwa kweli, kapendeze. Kija mteja hapa atoki.
Bwana Kahawa. Yaani nimeanza kusikilizia.
Usiniite bwana kahawa, sema bwana Muha kutoka Kigoma.
Sawa bwana.
Anakuja mjini hapa.
Yaani nakwambia tena wewe vile waha mnaoga mna vipaji. Yaani ungekuwa yaani nyota yako ingekuwa imeng'aa vizuri.
We.
Hajakosha tu nyota. Sasa kama Diamond.
Wacha we.
Kama Diamond ndugu yangu.
Sisi wa mjini tuna kazi nyingi.
Mmejaliwa vipaji ndugu yangu.
Tunapaka kucha warembo. Tunauza pesa na vyombo. Mimi kama mimi nimejiajiri kwenye kahawa yangu.
Nakuona baba.
Watu wanakuja napata mazingira fulani. Karibu.
Tena mimi si maokoto yako ndugu yangu.
Sasa wewe nifanye nikuhudumie.
Hapa ndugu yangu hata sielewi. Yaani ndugu yangu, nina shida imenikaa hapa.
Eh?
Yaani imenikaa hapa ndugu yangu.
Tuishie hapo. Hiyo shida yako najua ni ya hela. Na mimi sina hela. Hata ningekuwa hiyo hela singekupa. Wewe uishiwi majanga.
Jamani ndugu
Kila siku majanga wewe, majanga wewe. Unakopa wewe, unakopa wewe, unakopa wewe.
mimi na madeni wapi jamani? Si unanisaidia kwani 10,000 tu jamani ndio kitu cha kuniza kunisusua sasa hivi mtaani hapa.
Naika kope, naika kope naye huko. Mimi sina hela ya kukupa mimi.
Kwani shilingi 10,000 ndio ulifanya wewe uninyima uanze kunisushua mbele za watu?
Nini? Mimi wewe nenda bwana wewe, pita kwa ofisi yangu bwana wewe.
Bwana kwenda mtu mwenyewe kwanza hata hela huna. Ndio maana kutwa nzima kwanza unashinda kibandani hapa, ungekuwa na hela ungekuwa hapa wewe.
Sina hela. Wewe, mimi mwanzo niko vizuri mimi doni wewe.
Mwangalie. Ndio maana uishiwi kitambi. Wewe ndio kwa nasura kaka katuni.